Asifiwe. Kabla sijaongea, acha nipende.
Huyu akiwa ni mjukuu wake na ni mke wangu ambaye tunaishi naye.
Khumusifi kuno menyanga nende Winnie mulamu wanje mushere niye wamulera kwa hivyo.
Lembe spare. Spare mambo langa. Kubakana bange babatulao. Ndoraja ngai. Mirembe libukana. Mirembe kana. Spare kukona nana. Spare yabe namboleye. Moja na kujini be korora bali na bali. Nambola mwina we kutanga ni. Bwana asifiwe. Asifiwe.
Huyu mama pia alikuwa na mlemavu kwa nyumba yake na amekuwa akimhudumia, na sasa vile ametoka hivi nafikiria kwamba hii kaunti itachukua jukumu la kuweza kumtafuta ama kumweka katika ile mipangilio ambayo kaunti iko nayo ili iweze kumpatia mahali kidogo ya kujifanyia, kwa sababu ule mtu alikuwa anatembea akileta vitu nyumbani alikuwa mama, na kwa vile mama ametoka, tunataka huyu msichana Razoa aendelezwe na kaunti ili impatie wheelchairs, impatie kwa ile kiti ya disabled, ili kwamba waweze kumsaidia aweze kuandilisha hata kwa biashara, kwa sababu yuko kwa barabara, anaweza kufanya biashara moja mbili hapa na anapata kitu kidogo ambacho kinaweza kumsaidia maisha yake kwa sasa.
Kaunti ya Vihiga, mkuje mtusaidie. Vile tutangoja huyu mama, tuko tu bure hivi, hakuna hata kitu nyumbani, na huyu mtoto wetu mlemavu ndio mtoto wetu mkubwa, hana chochote, anatembelea chini mikono, hawezi fanya hata kila kitu, anangoja tu nyumbani hapa, anakaa hapa, anatakikana serikali msaidie, mpee kitu chenye anaweza kufanya, hata kama ni biashara akuwe akifanya akikaa nyumbani hapa.
Kwa hivyo kitu muhimu sana ni kuhimiza wazazi mchungane na watoto ambao wanaenda kufanya mtihani wa form 4 na standard 8, muwapatie nafasi na muwapatie jukumu nzuri ya kusoma ili wajiendeleze katika maisha yao, because usipokuwa na masomo inakuwa shida kule mbeleni. Watoto wanapokuwa hawana msingi ulio bora katika masomo, inawaumiza katika maisha yao ya usoni.